Lakini mpaka jina linatoka ni kazi ya rais kuteua na kuondosha. Kwa hiyo kama kumefanyika vizuri ni mimi nabeba, kumefanyika vibaya ni mimi nabeba. Sababu ndivyo teua, naangalia sifa, kafanya kazi miaka mingapi hicho. Kwa hiyo ananitosha kuwa hapa. Kwa nanyi naomba mkafanye kazi vizuri, tuvushe taifa letu. Ndugu zangu, teuzi hizi zinafanywa kwa mamlaka aliyopewa rais na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Katiba 1977 toleo ya 2005. Kenda ukiangalia sura ya pili sehemu ya kwanza kifungu cha 36(1) mpaka 37(1) kinatoa mamlaka kwa rais kuanzisha ofisi na kufanya teuzi. Lakini unapofanya hivyo, bila shaka hufanyi peke yako, unafanya na watu kadhaa au vyombo mbalimbali. Wengine wala sijajua mlikuwa hamjaapa, tayari na malalamiko yenu na kuwapa mlikuwa hamjaapa. Kwa hiyo chochote ulichokuwa ukifanya kajirekebishe. Kajirekebishe. Kajirekebishe ili angalau basi upate miezi 6 7. Kwa sababu kama unafanya vibaya, nilisema sitashauti na mtu, nitaondoa tu na kuweka mwingine. Kwa hiyo kajirekebisheni, kafanyeni kazi zenu vizuri. Sasa kama Wamalinyi kule kaziba mianya yote na kaweza, kwa nini wengine msiweze? Na wengine mko kwenye maeneo mazuri tu, kuna madini, kuna migodi, kilimo, nini, kuna vitu vingi tu, lakini fedha haikusanyi. Kwa hiyo niwaombe sana, tunakwenda tukahudumie wananchi. Kwa wale wa mashirika, ukweli ni kwamba mashirika yetu hayafanyi vizuri, hayafanyi vizuri, machache sana yanayofanya vizuri. Kwa hiyo tumewapeleka huko, kasimamieni mashirika yafanye vizuri.